Nianze na kuwashukuru na kuwapongeza pia. Shukrani yangu ya dhati kwanza kwa dhamira njema mlionao kwa ajili ya wananchi wa Songwe kwa wilaya zote nne, na shukrani hiyo inaenda sambamba na ni mwitikio chanya ambao mnao kwa ajili ya kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kuhakikisha kwamba hiyo nishati safi inasambaa si tu Tanzania, hata Afrika nzima kwa ujumla. Na nyinyi mmekuwa ni miongoni mwa watu ambao mmetekeleza haya kwa vitendo. Lakini pongezi ni wape kwa ubunifu mkubwa mlionao hadi kufikia teknolojia hii. Wote tunatambua tulikotoka, tunatambua jinsi wazazi wetu, mama zetu walivyokuwa wanateseka, tunatambua jinsi madhara makubwa ambayo mama zetu wameyapata, na wengine yamkini hata wameacha dunia kwa sababu madhara yani ya kutumia nishati ambayo sio salama. Lakini leo tunakuja na mkombozi wa majiko kama haya. Hilo ni jambo la kuwapongeza sana. Lakini kipekee sana niwahakikishie kwamba sisi kama serikali, kama mkoa, tupo tayari kutoa sapoti yoyote mnayohitaji ili majiko haya yaweze kuwafikia wananchi kwa wakati, ili waweze kuyatumia kwa weledi na ufanisi mkubwa, na hatimaye yale makusudi ambayo tulikusudia kuweza kuondoa athari hasi ya matumizi ya nishati isiyo safi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo kama kiongozi wa mkoa huu, niwaombe sana tuendelee kushirikiana ili azma ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kufikiwa, na hiyo tutafanya kama wote tunafanya kazi kwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Leo tupo hapa ni matokeo tu ya chanya ya utekelezaji wa ule mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo moja kati ya changamoto kubwa ya kwa nini tulihitaji kutoka kwenye kuhama kwenye matumizi ambayo sio salama na kuja kwenye matumizi ambayo ni salama ni kwa sababu ya athari mbalimbali ambazo zilionekana kwamba zinaathiri sekta nzima hii ya nishati kuanzia upande wa wapishi wenyewe au watumiaji, lakini pia ni pamoja kwenye upande wa mazingira na athari nyingine za kiafya. Kwa hiyo kulikuwa kuna huu msukumo sasa wa kutaka kuhamia kwenye nishati ambazo ni salama, na tuna malengo kwa kufikia zaidi ya 80% ya Tanzania kutakiwa kwamba wanapofika mwaka 2038 wawe tayari wameshahamia kwenye matumizi ya nishati ambazo ni salama. Lakini sasa mkuu, kwenye nishati salama zipo za aina nyingi na teknolojia salama pia zipo za aina nyingi, na moja kati ya teknolojia hizo na nishati hizo ni haya majiko banifu ambayo lipo hapa mbele yako leo. Kwa hiyo Wakala wa Nishati ulitangaza hiyo fursa kwa ajili ya kuwapata watoa huduma mbalimbali kwa ajili ya usambazaji na uuzaji wa majiko kwa Watanzania waishio maeneo ya vijijini kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo iliwapata wasambazaji mbalimbali, na huyu mmoja wapo ambao tuko naye hapa mbele ni mmoja wapo ambaye alipatikana, ambaye huu ni Ekomama, ni muunganiko wa kampuni mbili nadhani, na kampuni inaitwa Greenway na kampuni ya Ecomama ambao walipata item pamoja kwa ajili ya kuendesha hili zoezi kwa mkoa wako, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ruzuku za haya majiko serikali zimechangia zaidi takriban 80% kwenye uuzaji wa majiko. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida atanunua au atagharamikia 20% tu ya gharama ya hili jiko kwa ajili ya kutumia sasa hizi nishati ambazo ni salama. Na tunasema nishati ni salama kwa nini? Kwa sababu ni jiko ambalo pia ni la mkaa, lakini angalau linapunguza yale matumizi ya kuni na mkaa, kwa maana ya kwamba yanatumia kuni kidogo na mkaa kidogo, lakini zaidi na zaidi yana uwezo pia wa kutumia na mkaa mbadala, ambao mkaa mbadala ni mkaa ambao unaweza ukawa unatokana na hata masalia mengine, masalia ya mabaki ya mimea yanatengenezwa ambayo yanatengenezea huo mkaa mbadala. Kwa hiyo jiko husika hapa mbele yako lilikuwa lina kwa gharama ya kawaida ni shilingi 71,500, lakini serikali imeilipia ruzuku ya 80% ambayo ya shilingi 57,200. Kwa hiyo 57,200 yote serikali imeshajitwika ule mzigo. Kwa hiyo mwananchi Anabakia na jukumu tu au anabakia na kile kipande tu cha shilingi 14,300 ambayo ni sasa na asilimia 20 ya gharama ili kuweza kununua ile jiko na hatimaye kuweza kutumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kupikia nyumbani. Sawa? Na kwa nini tunafanya hivi? Malengo ni mengi kama nilivyosema hapo awali, lakini lengo letu kubwa sana ni kutaka kuhama kule ambapo tunatakiwa tutoke huko ambapo ni zaidi ya 80% tunatakiwa tuhame. Lakini misukumo ya kimazingira, lakini kuna faida nyingine ambazo zinatupelekea kwamba kufanya haya ni kwa sababu ya kuchochea sasa zile shughuli za maendeleo, kwa sababu tunaamini kwamba endapo kuni na mkaa zitakuwa zinatumika kwa uchache, maanake hata muda wa kunanii pia unakuwa mdogo wa kuzitafuta hizo nishati, ambapo pengine huo muda ungetumika kwenye shughuli nyingine za kiuchumi. Lakini pia kuna sababu za kielimu pia. Kwa mfano tunaelewa kwamba watoto hasa wanawake na chini ya watoto ambao bado wanakuta wapo shule, na mara nyingi pia wanatumika kwenye kutafuta hizi nishati, aidha kutafuta kuni vijijini kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kunapokuwa na hitaji ya matumizi machache ya nishati, inaweza ikasaidia pia hata kuokoa muda kwa wanafunzi wetu ambao na ili waweze kupata muda wa kujifunza zaidi.
Jiko hili kwa matumizi yake kwa kiasi kikubwa wanasema kwamba lina uwezo mkubwa sana kwa teknolojia jinsi lilivyotengenezwa kuhifadhi joto. Kwa hiyo na lina uwezo wa kupika mpaka kilo 25 za chakula hapa, kama ni maharage, kama ni mchele. Kwa hiyo lina uwezo kupika kwa muda ambao ni mfupi kulingana na joto ambalo linalokuwa nalo, na linapunguza matumizi ya kuni kwa 70%. Maanake kama mwananchi alikuwa anaweza kutumia kuni kwa 100% au mkaa kwa 100%, maanake kwa kutumia jiko kama hili ataenda kutumia tu 30% ya hayo matumizi. Kwa hiyo ule uharibifu wa ukataji wa miti na unakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kingine ni kwamba lina uwezo wa kupunguza moshi, utaliona vizuri baadaye. Lina uwezo wa kupunguza moshi kwa 70% mpaka 80% moshi, ambao vile vile huo moshi unakuwa na madhara makubwa kwa afya ya binadamu, kama alivyoeleza hapo mwenzangu kwamba unakuta kuna wale wamama wanakuwa daba na macho mekundu, na unakuta wakati mwingine ule moshi unavyokuwa unatoka na ule moto unavyokuwa unatoka huwa unakuwa na chembe chembe wanaita particulate matters. Zile zinakuwa na athari katika afya ya binadamu kwenye mapafu. Unakuta kwamba mtu baadaye anakuja anaenda hospitali inafahamika kwamba daba anaumwa mapafu au na mtoto mdogo alikuwa anaumwa mapafu, kumbe yule mama alikuwa wakati wa kupika anakuwa muda mrefu yuko na mtoto pale jikoni, kwa hiyo wanaweza kuvuta ile hewa ambayo inakuwa sio safi na salama. Kwa hiyo tunaanza kujiuliza, mbona huyu havuti sigara na afanyi nini, lakini ameenda kule amekutwa na hayo madhara ya kifua na nini. Kwa wale ambao wasiokuwa wameelewa zaidi, ndio tunakimbilia kwenye hizo imani za kishirikina. Kwa hiyo hili jiko linakuwa ni mkombozi kwa afya ya binadamu na kwa kupitia serikali, manake unaona kabisa hata kiuchumi ni jiko ambalo lingeweza kuuzwa kwa thamani kubwa sana 71,000, ambapo basi serikali imeona kabisa kwamba iwasapoti hao wananchi wake na wakawa wamesubsidize, tunaweza kulipata kwa shilingi 14,300, ambao ni mtu yeyote anaweza kuafford, hata kama ni kijijini wanaweza wakaafford bei hiyo. Na ukiangalia ni jiko ambalo linaweza likakaa kwa muda mrefu, unaona ni jiko ambalo lina warranty yake tu ni mwaka mzima. Kwa hiyo anaweza akalitumia hili jiko kwa miaka mpaka 3 au 4, jiko tu hili lenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba linakuwa limemuondolea matatizo mengi zaidi.